Anasema wa thalathu nawafilu muakkadatun, anasema na kuna suna tatu, hizi ni suna zenye nguvu. Kuna suna tatu nazo zenye nguvu, muakkadatu, yani zimekokotezwa mtu azifanye. Anasema salatu laili, swala ya usiku, swala ya usiku. Hakuweka rakaa kwa sababu usiku kila mtu ataswali kwa kadiri ya uwezo wake. Sisi tumeelewa? Kwa sababu Mtume anasema afdalu salati baada alfaraidhi salatu layl, bora ya swala baada ya faradhi ni swala ya usiku. Mtu amke usiku aswali. Hii ni sunna iliyokokotezwa na wema wote unaowasikia, yani au salafi saleh wote unaowasikia, hakuna aliyekuwa analala usiku bila kuswali. Hakuna. Huwezi kusikia historia ya mtu kalala usiku, mtu mwema usiku akalala bila kuswali. Hakuna hicho kitu, hakuna kabisa. Awe anaswali rakaa chache au nyingi, lakini hakuna mwema aliyetangulia aliyekuwa analala usiku bila kuswali, bali watu walikuwa wakishindana. Kuna mtu aliyekuwa anaswali usiku mmoja, yani kile kisimamo chake anamaliza msahafu mzima, kwa sababu wao hii Qur'an walikuwa wamehifadhi kama vile wewe ulivyohifadhi Suratul Fatiha. Wewe unayeswali Suratul Fatiha inakusumbua, basi wao Qur'ani yote kwao ilikuwa bimanzilati al-Fatiha. Kama unavyoona Suratul Fatiha, Qur'ani yote wao kwao ilikuwa hivi. Hakuna sehemu hata atapata kigugumizi kwenye kuisoma, yote kaimeza na anaisoma kama unavyosoma wewe Suratul Fatiha. Sisi tunaelewa? Miongoni mwao alikuwa Uthman ibn Affan. Alikuwa yeye kila lazima usiku mzima akiswali amalize msahafu. Kwa hiyo anasema sunna tatu zimekokotezwa. Kwanza, kisimamo cha usiku. Na nazungumza siku zote hapa kisimamo cha usiku. Tukisema kisimamo cha usiku, bora mtu aanze kusimama nusu ya usiku, lakini bora zaidi ni ile thuluthi ya mwisho ya usiku. Na mimi pendekezo langu kwamba mtu asisimame saa 8 au saa 9. Sisi wavivu angalau anza saa 10. Ukianza saa 10 utaswali swala zako, utamaliza, utaswali witiri, utamaliza, utasikia muadhini. Ukisikia muadhini unatoka unaenda msikitini, unaswali kabisa. Sasa we kama hujazoea, alafu ukaamka saa 8 ukaswali we mpaka saa 9, saa 9:30, alafu usingize kukupitia alfajiri uswali, ulichosimama ni sunna, umeacha nini? Matatizo makubwa. Waswahili wanasema umeruka mkojo umekanyaga. Basi kama ni kupitiliza alfajiri, afadhali ungelala usiswali hiyo swala ya, lakini alfajiri ni faradhi. Alfajiri ni faradhi. Lakini yule anayejiweza akaona kwamba mimi ninaweza, huyo mbora wetu huyo, fabiha wa neema. Maanake ataswali, atamaliza, atafanya adhkari, atamaliza, atachukua msahafu, atasoma, atamaliza, mpaka muda wa swala utamfikia. Tatizo sio kuswali rakaa nyingi, wala swala ya usiku haitaki uswali uchoke.
Mtume siku moja kaingia ndani kakuta kamba imefungwa namna kutoka kwenye nguzo moja mpaka nguzo nyingine. Akauliza, hii kamba ya nini? Kaambia, huyu mke wako mmoja akishindwa kusimama usiku kachoka, anashikilia hiyo kamba ili asianguke. Mtume kastaajabu, akasema yuswali ahadukum nashata, mtu aswali kwa uchangamfu alio, mtu asikae mpaka hata kuanguka, la. Lakini ahabbu liibadi inda ahabbu al-a'mali inda Allah adwamuha wa in qalla, matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu ni yale yanayodumu hata kama yatakuwa ni machache. Yaani wewe kama unaswali rakaa mbili usiku, lakini hizo maisha unaswali hizo ni bora kuliko ukaswali miezi mitatu kila siku unaswali rakaa 20, rakaa 15, rakaa 10, alafu baada ya miezi mitatu ukaacha kabisa, umechoka, unasema mimi swala ya usiku tena siswali. Wewe utakuwa si mtu bora. Swali rakaa mbili tu, lakini hizo rakaa mbili hizo usiache mpaka unaingia kaburini, usiache mpaka unaingia kaburini. Na ukiwa sahibul ada, yani ikiwa ni kawaida yako wewe kuswali usiku, ikatokea siku hiyo usingizi umekupitia, unaandikiwa thawabu zile zile za kuswali usiku. Ikitokea umesafiri hukuswali kule safarini, unaandikiwa kama uko nyumbani umeswali usiku, kwa sababu wewe ni sahibul ada, wewe ni ada yako kuswali. Ni sawasawa na mtu mwenye ada ya kufunga Jumatatu na Alhamisi, au mwenye ada ya kufunga ayyamul bidh, masiku meupe, ikatokea naumu au kasafiri ya kufunga, anaandikiwa vile vile kwamba thawabu za kufunga zinaandikwa tu, kwa sababu kilichokuzuia wewe usifunge ni udhuru. Umeelewana jamani? Kwa hiyo swala ya usiku ni muhimu. Shekhe anasema wa salatu duha, na swala ya duha katika swala zilizokokotezwa ni swala ya duha, inaitwa salatul awabin, swala ya wenye kurudia kwa Mola wao, salatu duha, ambayo katika madhhabi ya Imam Shafi ni rakaa 8, ndio wingi wa rakaa. Lakini mtu akiswali rakaa mbili anahesabika ameswali duha, yani aqallu duha rakaatani, uchache wa swala ya duha ni rakaa mbili. Swala ya duha rakaa mbili. Na imethibiti hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila kiungo cha binadamu kinatakiwa kitolewe sadaka, viungo 360. Mtume anasema inatosha kuzitolea sadaka viungo vyako vyote hivyo rakaa mbili za duha, rakaa mbili za duha. Sawa? Sasa wanazuoni wametofautiana, ishiraki na duha ni tofauti. Ishiraki na duha ni swala mbili tofauti. Wengi wa wanazuoni wamehesabu ni swala moja, isipokuwa atakayeswali ishiraki huyo kasali duha mapema. Sawa? Tukisema ishiraki ni baada ya jua kuchomoza likapanda kidogo, hii inaitwa ishiraki. Huyu kaswali duha mapema. Lakini atakayeanza kuswali kuanzia saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, yote inaitwa duha. Kabla haijaingia dhuhuri, muda wote huu ni muda wa kuswali duha. Kwa hiyo uchache ni mtu kuswali rakaa mbili, utakuwa umetolea viungo vyako 360 sadaka ambayo inayotakiwa uitolee viungo kila siku. Ulimi huu ambao wewe unaonja, unazungumza, unafanya kila kitu, nataka utolee sadaka. Sasa rakaa mbili za duha zinatosha kuwa umetolea sadaka viungo vyako vyote.
Wa salatu tarawih, na swala ya tarawih. Sheikh anasema katika swala za sunna zilizokokotezwa na swala ya tarawih. Tarawih ni swala inayoswaliwa Ramadhani, ndio inaitwa tarawih. Kwa hiyo tarawih ni katika sunna zilizokokotezwa. Haifai mtu Ramadhani anakaa nyumbani. Kwa sababu gani imekokotezwa? Kwa sababu Mtume anasema man qama ramadhana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama usiku wa Ramadhani imana, kwa imani, wa ihtisaban, na akitaraji malipo kutoka kwa Mola wake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atafutiwa madhambi aliyotangulia, aliyoyatanguliza yatafutwa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuswali swala ya usiku. Madhali imeangukia Ramadhani na imekuwa ni swala ya usiku, zote hizi zinakokotezwa. Lakini swala ya usiku na swala ya duha na swala ya tarawih, hizi zote hizi tatu, kama mtu anaweza kuziswali nyumbani kwake ni bora. Swala ya usiku, swala ya duha, swala ya tarawih, kama mtu anaweza kuswali nyumbani kwake kwa ukamilifu, atakuwa akafanya kitu bora. Sisi tumeelewa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swala ya sunna nyumbani ni bora kuliko wapi? Kuliko msikitini. Manake wewe swala ya sunna unaswali wakati hakuna adhuhuri, unaswali kuna watu wanakuona, lakini ukaona kwamba wewe umefika nyumbani kwako hakuna kinachokusukuma, dhamira yako ikakusukuma kwamba mimi sasa ni swali duha au ninyanyuke usiku ni swali peke yangu au ni swali tarawehe. We mwanaume kwa sababu nyumbani mulhiyatun kathira, vinavyopumbaza pale nyumbani visikufanye uswali viko vingi. Na ndio maana tunashauri watu wanaojenga nyumba zao sasa, mtu aweke sehemu ya mswala pale nyumbani. Kuna sehemu kunakuwa ni sehemu ya kuswali, kuna msaafu wako pale, kuna vitabu vyako pale, kuna kila kitu chako pale. Kuna wakati wewe umerudi nyumbani umejifungia hapo, hauna mazungumzo na mke wala huna mazungumzo na mtoto, wewe una mazungumzo na Mola wako tu. Si hadithi ile ya watu saba ambao watakaokuwa wamefunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu, na mtu ambaye atakayejitenga akakaa peke yake akamkumbuka Mola wake, fafadat ainahu, macho yake akatoa machozi, huyu atafunikwa na kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Lakini ukiona tarawehe huwezi kuswali kule nyumbani, huwezi kuswali mwenyewe kule nyumbani. Kama mimi na wewe sikushauri tarawehe ukaswali wapi? Utasinzia. Mimi na wewe tarawehe tuswali wapi? Msikitini. Sawa? Lakini wapo ambao wanaweza kuswali tarawehe nyumbani. Wapo mashehe wakubwa wanaweza kuswali tarawehe nyumbani. Lakini mimi na wewe njoo hapa msikitini tumalize kwa pamoja. Tukitoka tukienda nyumbani tunakula daku tunalala. Tusitafute makubwa. Tusitafute makubwa. Kwa hiyo hizo ni sunna za swala, ni swala sunna. Shekhe anasema tumejifundisha leo swala za sunna tu.
Kwa hiyo ni idi mbili na swala ya kupatwa mwezi au jua na swala ya kuomba mvua na suna ambazo zinafuata faradhi na suna tatu ambazo zimekokotezwa: kisimamo cha usiku na swala ya duha na swala ya tarawih. Kwa hiyo hizi zimeletwa ili zituongezee katika mizani yetu, zimeletwa ili zituongezee katika mizani yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, mtu yoyote ambaye ana kawaida ya kuswali usiku, lakini siku hiyo kajiona mchovu, yani kadiri anavyotaka kunyanyuka mwili unakataa. Sio mvivu wa kila siku, Yani wewe kawaida yako unaamka kuswali, lakini kuna siku mwili unafanya nini? Anasema mbadala kisha uwe sema subhanallah wa bihamdihi mara 100. Hii itachukua nafasi ya ile swala kwa mtu ambaye siku hiyo kajiona mchovu. Subhanallah wa bihamdihi mara ngapi? Mara 100. Tumejisikia huwezi kunyanyuka, sema subhanallah wa bihamdihi mara 100. Lakini wewe sio kila siku huswali, unakaa tu subhanallah. Wewe sasa mvivu. Wewe mvivu. Sisi tunasema ni mtu ambaye siku hiyo kachoka. Bwana, labda umefanya kazi zimekuchosha. Sasa imekuwa tabu. Sasa wewe fanya subhanallah bihamdihi mara ngapi? Mara 100. Itachukua ile nafasi ya kuswali.